Kwanza mpinzani alikuwa bora kwa upande gani pia?
Mimi nasema asante, lakini mpinzani sio bora kwa sababu kwenye kupima uzito mpinzani kanizidi kilo 3 nzima. Mimi nimetoa 54, yeye katoa 59. Kwa hiyo mimi sioni kwamba yeye kanipiga hivyo, na majaji pia nao hawezi kunishinda kwa pointi hizo zote. Yaani 54 kwa 60 hizo kweli mimi siwezi kuamini hicho kitu. Lakini kikubwa amenizidi kilo.
Na licha ya kumzidi kilo, watu wengi walikuona we ni mrefu, tulitegemea utumie urefu wako kupitia jabu zako ili mradi uweze kumpiku mshindani wako, lakini imekuwa sivyo ambavyo imetegemewa. Mpinzani alikuwa mfupi, lakini muda wote yupo kwako, ulishindwa kutumia jabu zako.
Amna, nimescore vizuri. Nimescore vizuri ila tu yaani mchezo kwa upande wangu haujakuwa wangu kwa kweli. Ila na mchezo haukuwa wangu na kilo amenizidi. Kwa hiyo nimefanya kadri ya mwalimu alivyonifundisha, ya matokeo yametoka hivyo, lakini nimeyapokea matokeo kwa sababu ni moja ya changamoto, asiyokubali kushindwa sio mshindani.
Wewe ni orthodox, nikimaanisha unatanguliza mguu wa kushoto mbele na yule mwenzako ni southpaw, nikimaanisha anatumia mguu wa kulia mbele. Jambo hili ambalo lilisababisha ushindwe kufanya vizuri kwenye hili pambano.
Hamna. Sio jambo hilo. Hamna. Ni mchezo tu, mchezo tu.
Bali
Yaani waamini kwamba ni mchezo leo kwa siku ya leo haukuwa upande wangu.
kwa kumalizia, tutarajie rematch.
Yeah, hata kesho hata muda wowote mimi nipo tayari kwa rematch. Yeah. Kwa sababu nimeona nimepoteza, lakini kweli nahitaji rematch. Yaani natakiwa nijiulize kwa nini kanipiga.
Shukrani. Siri yangu ya kwanza ni Mwenyezi Mungu, na cha kwanza mazoezi pia. Nimefanya mazoezi vizuri na nimejiandaa vyema, na kama nilivyoahidi mwanzo, nilimwambia nitampiga na nilimwahidi kwamba nitampiga kichapo kizuri sana, na nikamtambulisha mimi naitwa nani. Nilimwambia ingie na kocha yake, kocha yake sijamuona, sijui yuko wapi. Yeah.
Na tunajua kwamba watu warefu mara nyingi wanasumbua sana kwenye jabu, lakini kwako uliwezaje kumshinda ama uliwezaje kuweka mitego yako sawa, jambo ambalo jabu yake ilikuwa haifanyi kazi kabisa licha ya urefu wake?
Mazoezi, nimefanya mazoezi gym kwangu, mimi sio mrefu, na brother yangu Abdul Baya, Hassan Mwakinyo yule pale nafanya naye mazoezi, brother mkali wenu Daniel Kijo, wote warefu wamenipa sparring nzuri. Nimeona kawaida, sio mkali sana wala sio mrefu wa kutisha. Angekuwa mrefu mkubwa sana, ningesema kweli.
Ushindi huu wa leo una maana gani kwako? Lakini pia ni fight kubwa, umepata nafasi ya kupambana kwenye ulingo wa Dar Boxing Derby.
Naam, umesema?
Ushindi wa leo una maana gani kwako kwa kupata nafasi kubwa ya kupambana kwenye ligi ya Dar Boxing Derby?
Kusema kweli ushindi wangu leo ni una maana kubwa sana. Cha kwanza siwezi kuelezea sana. Mwenyezi Mungu ndo anajua asili yake, lakini nyinyi mabraza zangu mmeona nini nachohitaji. Kwa hiyo siri yangu bado nikiitamka hapa itakuwa bado haisaidii. Haisaidii sana kwa sababu si nisemaje, lakini ipo hivyo. Mungu ndo anajua nini nachotaka. Yeah.
Nani unamtamani mwingine anayetakiwa kupata?
Hapa sasa hivi namtamani, siwezi nikamtaja nikampa kichwa. Mimi namhitaji bondia yoyote ambaye anajua yupo kwenye kilo ya 55, 57. Yeah. Na pia huyu jamaa niliyompiga, kuna wadhamini wangu hivi anaitwa Chris Bumbucha. Nataka nimpe zawadi hapa, sijui ataikubali. Chris Bumbucha, juisi nzuri sana. Yeah, alhamdulillah.
Sawa, shukrani.
Na pia
Shukran.